Last academic year hii ambayo inaisha hii mwaka, mashule zetu zilitumiwa only 11,000 shillings na serikali. Sasa wanadaiwa na suppliers, wanadaiwa na wafanyikazi, na tukivuka Januari ati serikali inawaambia vile mlisurvive hiyo mwaka, hata sisi ndio tulisurvive, tuende mbele. Mtaendaje mbele shule ikiwa na madeni? We want to request hawa watu wako serikalini, tafadhali. We have seen in today's newspapers that the highest offices in our country, Kenya, they have spent over 81% of their annual budget in the first 3 months alone. Ofisi imekuwa na bajeti ya 8 billion, miezi 3 peke yake wameshatumia bilioni 7. Na hiyo pesa ndio inatumika kwa hizi by elections, hiyo pesa ndio inatumika kuhonga Wakenya kwa mikutano, and that is the money that is being used for political management. We want to request those who are in government, please, my friends, you cannot continue mismanaging the public resources kwa mambo ya siasa, ile hali maneno ya masomo, ya mambo ya elimu, mnawacha mzazi ati atabeba mzigo. And we want to make it very clear. Mimi katika mambo ya masomo, I know for sure Mungu ametumia elimu kutufikisha kwenye tuko. And it is our obligation to give the same advantage to the next generations in the Republic of Kenya. We will not allow, Minister wa elimu, unisikiza vizuri, National Treasury na all the leaders of government. You have sent our principals a circular directing them that you are going to cut capitation from 22,000 to 12,000. And you are advising them ati waongeze mzazi hiyo gap ya 9,374 shillings. Ati wazazi wa day schools waongezewe fees from January. Ati sasa mzazi wa day school Kenya akuwa analipia mwanafunzi 22,000 every year. I want to assure you, we are not going to allow any leader in whichever capacity to play around with free basic education in Kenya. Hiyo pesa mnatumia katika siasa, cancel those political meetings, cancel those political management, leta hiyo pesa katika elimu.